Somesha Qur'ani, kwa sababu kama si jitihada za kamati zako na wazee wako, ungelikuwa peke yako usingeweza haya yote. Lakini vile ninavyofanya hivi kwako ni ili kamati nayo inakuwa na nguvu, inajua tunayefanya naye kazi ni mtu sahihi. Najua unafanya kazi, shida sio kufanya kazi, shida ni kwamba unafanya kazi na mtu gani aliye sahihi au sio sahihi. Kwa hiyo kwa upande wangu mimi huyu ni sahihi. Upande wangu mimi huyu ni yuko sahihi. Ne? La pili, na wengine tutafanya lakini hawajui ni lini. Sisi tumeelewana vizuri hivi? Hawajui ni lini. Kila watu wana zamani hii habari ya vyeti imekuja sasa hivi. Habari ya vyeti imekuja sasa hivi. Mimi wakati tunasomesha, ishara nilizopewa na mashehe zangu ni kuvalishwa kilemba. Mimi nikavalishwa nini? Wazee wale wakasema tuna radhi na wewe. Sasa wewe bado daraja hizo, wewe chukua hiyo kwanza. Alafu utakwenda kuna a'la na fauka al-a'la. Umeeleka vizuri hivi? Hawa kina Ustadhi Ismaili ni mazao ya Ustadhi Jawadu. Na unaposomesha wanafunzi ni kama kuku iliyotaga. Unaposomesha wanafunzi ni kama kuku iliyotaga. Utatotoa na kuna mengine tabaki manini? Mayai visa. Sasa ni kila mwanafunzi atambue mimi ni kuku au mimi ni nani. Ni kila mwanafunzi tu ajue hivyo. Sasa na wewe unaposomesha Mwalimu Jawadu, au sivyo hivyo? Wewe unaposomesha usiseme kwamba mimi ndio nasomesha. Anayesomesha ni Allah, sio wewe. Wewe ni sababu tu. Kwa hiyo unaposomesha pale katika masomo unayosomesha, basi yako wako wanazuoni pale, au sivyo hivyo? Na kuna mengine pale mayai visa yako pale, yako pale. Kwa sababu sasa ukiwa yaiviza manake hutomnufaisha chochote yule mwalimu. Sana sana utakuwa ni kama mwiba, tutakuwa kila siku ukimchoma, unatafuta mahala pabaya pa kumchoma ili akasirike zaidi. Sasa ukiwa unatafuta mahala pabaya zaidi ili kumchokonoa mwalimu zaidi, basi ujue luhumul ulama masmuma. Mtu haharibiki kama gari. Gari ikiharibika unatafuta vinu, unatafuta mawe, unaweka pale. Lakini mtu anaharibika anatembea hivyo hivyo. Yaani hivi anavyotembea anakula ugali, anafanya nini? Au sivyo hivyo? Ana mke, ana watoto, anafanya ndio kasha, ndio tayari hivyo. Na kuharibika kwa mtu ni moyo. Watu wote hawajui, ila wewe ndio unayefanya nini? Unayejua. Watu wote hawajui. Lakini huwezi kuwa na ilmu mpaka uwe na sifa kuu mbili. Ya kwanza, nidhamu na adabu uwe nayo. Kwa hiyo Mwalimu Jawadu nimeuliza kwamba nidhamu na adabu iko. Sisemi wengine hawana, naomba nieleweke. Nidhamu na adabu unayo kwa watu. Sijui kama ni uongo wazee. La pili, elimu ni kuunganisha watu. Elimu si kufarakisha watu. Ukiliona jambo ni baya, unajua namna gani ya kuliziba, au sivyo? Ili watu wote wafanye nini? Waende pamoja. Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi, yeye katika madhahabu yake haleti kunuti. Sawa? Katika madhahabu yake haleti kunuti. Mwanafunzi wake Al-Imam Shafi rahmatullahi alayhi, katika madhahabu yake yeye analeta nini? Analeta kunuti. Walipotoka wanafunzi wa Imam Shafi'i kwenda kwa Imamu Malik, Wakiwa na mwalimu wao Shafi'i mwenyewe rahmatullah alayhi. Shekhe yuko na wanafunzi. Imam Shafi'i anakwenda kwa Imam nani? Imam Malik. Wakati huo Imam Malik ameshafariki. Imam Malik alishafariki. Wamebaki wanafunzi wa Imam nani? Lakini wanakwenda msikitini kwa Imamu Malik ambapo hakuletwi nini? Kunuti. Yeye Imam Shafi anakwenda pale na amesoma kwa Imam Malik, lakini katika madhahabu yake analeta nini? Kunuti. Anakwenda kwa Imam nani? Anakwenda kwa Imam Malik. Wanafunzi wa Imam Malik walipomwona shekhe anakuja, ambapo ni Imam Shafi, wakampisha afanye nini? Aswalishe. Sikilizeni maneno. Wale wanafunzi wa Imam Maliki wakafanya nini? Wakampisha afanye nini? Leo hapo ni lugha gonga na inaitwa. Manake anayekataa kunuti amefanya nini? Amekaribishwa anayeleta. Basi Imam Shafi alipofika pale aliswalisha. Na aliposwalisha Imam Shafi hakuleta kunuti. Sio kama naeleweka vizuri hapo. Hakuleta nini? Akaulizwa na wale, vipi? Kwa sababu wewe katika taratibu zako wewe ni kuleta kunuti, kwa nini hapa usilete kunuti? Kwa sababu gani usilete kunuti? Akasema naheshimu mahala hapa pa shekhe langu Imam Malik rahmatullahi ta'ala alayhi. Hata kama hayupo, nikienda kinyume na vile anavyotaka yeye, nitakuwa nimemkosea adabu shekhe. Kwa hiyo anamuheshimu shekhe hata yuko kaburini, yeye anafanya nini? Anaendelea lakini hakwenda pale na fatua zake. Imam Shafi hakwenda na fatua zake. Alipofika pale akasema, ehe, madhali kafa leo ndo nimeamua sasa. Leo sasa ndio naonyesha umwamba. Hapana. Ukiwakuta watu wana madhhabu yao na taratibu zao katika mahala, waheshimu. Tumeelewana hivyo? Umesomeshwa na Ustadhi Jawadu, inaonekana wewe umeogelea sana, maana kuna kuogelea na kuogelea sana. Sasa sisi tunasema umeogelea sana. Huku ulipoogelea umesoma kwamba wewe maulidi hayafai, maulidi ni haramu. Maulidi kwanza, hakuna mahala maulidi ni haramu. Kukaa hapa hata sehemu ya kuandaza, kaandaze watu, au sivyo hivyo? Usikimbie hivi vikao, ni ukosefu wa adabu. Sasa hili ni jambo la kwanza ambalo napenda kukufahamisheni wazee. Zamani kulikuwa na utaratibu wa kukabidhi vijana wetu kwa waalimu, na wanapomaliza kusoma basi wanakwenda wanafanyiwa dua vijana. Sio kama mnafahamu hivyo zamani. Leo kuna utaratibu ufuatao, kina Sheikh Kombo wako hapa. Utaratibu ni kwamba nenda we huko mjini bwana. Mwanafunzi huyo anakwenda kujitafutia mwalimu yeye. Sasa akienda kule mijini huko na anakwenda kutafuta mwalimu yeye, na tunaambiwa inna hadha alilma dinun fandhuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu ni dini, angalieni mnachukua elimu kwa nani. Wengine ni mkumbo, mtu mwingine sio elimu, mtu mwingine ni mkumbo tu. Yaani siku hizi tunachukulia dini kama fashion. Kama mtu anavyonyoa leo nywele zingine anaacha hapa, mwingine kesho anafanya hivi, kama wale wachezaji wa mpira, sawa sio? Basi siku hizi na elimu nayo imekuwa ni fashion, kwamba leo mimi niko hivi, kesho niko hivyo, hujulikani. Yani kwamba wewe ni kinyonga, una rangi gani, hujulikani rangi yako. Ukiwa hatupo humu, basi wewe ni muhabi mkubwa sana, lakini ukituona upo na wewe ni katika wanaosoma maulidi, au sivyo hivyo? Si tumeelewana jamani? Ittaqullaha, cheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ilmu ni ikhlas, au sivyo hivyo? Ilmu ni utaratibu wa kusomesha na kuunganisha watu. Kwa hiyo wazee, mnapokwenda kusomesha vijana wenu, hakikisha mambo mawili: umemkabidhi, la pili Mtoto wako ameondoka kwa ruksa kwa mwalimu kama ameshafahamu, sio? Usimkabidhi tu alafu akimaliza unamuona tu karudi, mara tayari ameshaanza kuwa na kazi hivi hivi. Manake huyo hajazaliwa kielimu bado. Kuna kuzaliwa kielimu, kuna kwenda kusoma na kukabidhiwa majukumu ya kusomesha, au hata kama usomeshi kuna kazi utafanya nini? Wazee wa Itolo muwe makini sana, vinginevyo ndio mtu ana ilmu kichwani na nahau kichwani tayari ni ronjo, au sio? Kwa nini? Kwa sababu bado hajakabidhishwa. Ukiwa unapika, kuna taratibu za kupika. Chungu kile utafute moto, chungu kiive, usonge ugali. Ukishaiva kisha ufanywa, na kuna ishara kwamba ugali huu sasa umefanya nini, na una harufu yake kwamba ugali sasa umefanya nini huu, umeiva. Kisha baada ya hapo ufanywaje? Uipuliwe. Na ukiipuliwa upeleki tu kwa watu, bado wa moto. Unajizungusha zungusha, mara unaosha chombo hiki, mara unafanya hivi, mpaka watu wakisogezewa ugali sio wa moto, sio wa baridi sana, wanakula. Na elimu ni hivyo hivyo, na ilmu ni hivyo hivyo. Ilmu aliadhibiwa Nabiullahi Musa alayhi salamu kielimu, sio adhabu kama unayojua. Aliadhibiwa kielimu pale alipoulizwa man a'lamu nnas, akasema ana a'lam. Nabii Musa aliadhibiwa. Nani mjuzi wa watu? Nabiullahi Musa akasema ana a'lam, mimi najua zaidi. Hakusema wallahu a'lam, akasemaje? Akasema ana a'lam. Ndivyo alivyosema hivyo Nabiullahi Musa alayhi salam. Mungu akamwambia sasa nataka nikuonyeshe kwamba we hujui. Ndio sababu ya kupelekwa kukumbana na Al-Khidri, mpaka akaonekana Nabiullahi Musa ana shoti kwenye elimu yake, kwenye elimu nyingine hajui. Nabiullahi Musa kwanza alikutana na kifaa kilichotulia, hakina papara. Wanapanda jahazi na anamwambia bana, tukifuatana kuwa na adabu, usiniulize ulize, na ukiona kitu nimekifanya usiniulize. Watu wanafika kwenye bahari, mtu anaanza kupasua kutoa mbao za jahazi, utanyamaza kama we huna elimu? Kwanza wewe umeambiwa nyamaza. Na likitolewa mbao lazima mtazama maji yanafanya nini? Lakini shekhe kakwambia usiniulize. Na nafsi, mtu anapenda nafsi yake. Jahazi linang'olewa mbao, asema sasa mzee unang'oa hii, si Qur'ani hiyo jamani, ili tuangamie humu kwenye maji humu, au sivyo? Nabiullahi Musa alayhi salamu asa pana, wewe nilikwambia usifanye nini? Twende. Hamjibu hapo, twende tuendelee. Na hii anafundishwa elimu. Sifa ya elimu haina kiherehere. Elimu haina kiherehere. Elimu nitakiwa utulie kama maji yaliyo kwenye mtungi, au sivyo? Tulia, tulia kabisa. Elimu hainaga kiherehere. Ukiona jamaa akaja mtaani hivi tayari mimi adhhabu ila sijui nini, jua tayari mna kichaa wa mji. Kichaa wa mji. Eleweni hivyo. Kwenye kahawa yeye anafutu tu, watu wamekaa tayari, akionana hata na mzee tu, haya mzee tia irabu hapa, au sivyo hivyo? Huja nini? Basi jueni huyo mtakiwa akae chini aombewe dua, na wazee fungeni safari muende kwa hiyo shehe alipotoka. Inawezekana hakutoka vizuri mtu huyo. Tumeona hivyo. Basi katoka kwenda mbele kidogo. Ziko ishara zimetajwa kadhaa, baadhi zimetajwa kwenye Qur'an na waulama wanasema ziko zaidi ya hivyo, lakini tunazozijua ni zile zilizo katika nini. Alipofika kule wana njaa, wakafika kwenye watu wa mji ule, watu wale hawana huruma, jamani, sisi tuna njaa, tupeni chakula tuweze kula chakula hapa. Watu wakasema bwana, sisi hatutoagi chakula ovyo ovyo bwana. Wakakataa kuwaandaza wale, au sivyo hivyo? Lakini sasa Kufika mahala ukakuta ukuta unataka kufanyaje yule? Huku umeinamia hivyo unataka kufanya nini? Uanguke. Yule Al-Khidr akauchukua ule ukuta akaufanya nini? Akaurudisha. Maanake akiurudisha si wale watu wa mji watanufaika. Nabiullah Musa hajatulia, sema bwana shehe, watu wenyewe hawajatukirimu, wewe unarudisha tu ukuta, sungacha li ukuta lifanya nini? Mbea, wewe si nilikwambia usiniulize. Jamani, huyo ni nabii wa Mungu eh? Lakini kama tunavyoelezwa, kakuta katoto Nabiullah Al-Khidri, wanasema ni nabii, wengine wanasema ni katika rajulun salih. Akakuta katoto kanacheza na wenzake kama kale, kakamata kanyonga jibande, au sivyo hivyo? Kamata nyonga kichwa tupa kule kiwiliwili kule. Katoto kanacheza na nani? Na wenzake. Nabiullahi Musa akaona, unaua mtu katoto. Unaua. Au sio Sheikh? Maanake hata wazee nimeona hata zitamke Kiarabu kabisa, au sio? Unaua nafsi nzuri kabisa, au sivyo hivyo? Haina makosa. Nimeona niwaeleze tu hivi au mpaka niseme kile Kiarabu chake. Au sivyo hivyo? Kwa sababu time za ugali zimekaribia hapa, au sivyo hivyo? Basi shekhe wetu sisi wote ni mazao ya Sheikh Muhammad Ayubu rahmatullah alayhi. Sheikh Muhammad Ayubu alikuwa akipenda akisema Kiswahili tu, lakini mara moja moja ndo anatupia, au sivyo hivyo? Sikiliza hotuba zake wewe utasikia hivyo. Sasa shekhe ndio baadaye akaambiwa, sasa sikiliza mwanafunzi wangu, ile jahazi huko linakokwenda, mimi katika namna ya kung'oa zile mbao kuna utaratibu wake, tusingeweza kuzama huko tunapokwenda. Kuna mfalme dhalimu anachukuaga majahazi ya watu. Mimi kuna mbao nilikuwa kidogo na inani, ili jahazi likifika kule, huyu maskini hao waliotusaidia hawa, tena walipewa lift siku hiyo, hao waliotusaidia ili hili jahazi linusurike, hao watu waendelee na nini na jahazi yao na nini. Lakini ningeliacha hivi hivi hao wangenyang'anywa ili jahazi. Je, aliyekuwa sawa ni Musa al-Khidri? Na Al-Khidri ndo alikuwa yuko sahihi. Haka katoto haka katoto ni kakafiri kakubwa sana, kangekuwa kazee haka kajitu kazima, wazazi wangepata tabu. Sasa nilichofanya nikaue, nimuombe Mungu awape mtoto mwingine mzuri eje awa awasaidie. Ndio maana haka nimekaua, haka nikakafiri, haka kangekuwa nikakafiri haka. Lakini kuna mtu mwema sana katika mji huu alihifadhi mali kwenye ukuta, kwenye ukuta wa nini? Wa hii nyumba. Huu ukuta ungeanguka, mali ingedhihiri, watoto hawajakomaa, hawako sawa. Kwa hiyo ndio maana kwa sababu ya uzuri wa wazazi nimerudisha ukuta ili kuhifadhi mali za hawa nani. Hapa ninachotaka niguse, ninachotaka niseme ni nini? Elimu ni namna ya kutatua matatizo. Ishia tabatiada, lakini unajua kuishi na watu, unajua kutatua matatizo. Lakini kuwa na balagha, kuwa na mantiki, kuwa na vitu gani, kuwa na vitu gani, elimu zingine umeweka akiba hata hazijasomeshwa miaka gani, lakini kutukana watu, wewe ni mtu wa kufarakisha watu, wewe ni mtu wa kujigamba, wewe ni mtu wa hivi. Hapana, hiyo sio elimu tuliofundishwa na Mtume Muhammad, na hiyo sio ilmu nafi, kwa sababu hata tunapoomba elimu tunasema Rabbi zidni ilma nafia. Nabiullahi Musa alayhi salam aliomba mambo manne: Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Hilo ndo, hayo ndo makubwa. Rabbi shrah li sadri, e moyo, e Mola, la kwanza ishrah li sadri, ukunjue moyo wangu, sio kunjua kifua changu. Sawa? Cha kwanza ni nini? Ukunjue moyo wangu. Na sisi inshallah Mungu atukunjulie mioyo yetu. Kunjua moyo, lakini moyo usipokunjuka unaweza ukawa unaambiwa mambo ya kukufaa katika ulimwengu, lakini jamaa anawaza tu chakula. Sasa si tungeanza kula? Tayari moyo una matatizo wewe. Kula sikupo tu, na ukila baada ya masaa matatu au matatu na nusu tayari unahisi kwenda kutoa ulichofanya nini. Lakini fikra hizi zinakusaidia maisha yako yote. Rabbi shrah li sadri, Wayassir li, nirahisishie mambo yangu. Na inshallah ukirahisishiwa mambo basi. Wahlul uqdatan min lisani, tafsiri ya mkato tuliopewa na mashehe zetu, ufanye ulimi wangu uwe fasaha. Wahlul uqdatan, toa kitetee kile, manake jalia ulimi wangu uwe nini? Fasaha, yafqahu qawli, nikisema watu waweza kufahamu yale ninayosema. Sasa hili ni jambo Mwalimu Jawadu na walimu wenzangu au wanafunzi wenzangu tuliokaa hapa, hakuna jambo kubwa kama mahaba, hakuna jambo kubwa kama watu kukimbilia dini ya Mungu. Na Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie na salama, na haya tunayosema inshallah yathibiti katika nyoyo zetu. La mwisho ni Mwalimu Jawadu, inshallah dumisha sana kusomesha. Kaa darasani, kaa darasani, kaa darasani, kaa darasani. Nimekwenda kulala kule, una nyumba ingine kijiweni kule, si wapi kule kunaitwaje kule? Ni wapi kule kunaitwaje kule? Chuo kiko wapi? Chuo kiko wapi? Sasa huku unaona kule mke mkubwa mmemkimbiza huku. Yuko wapi? Mke mkubwa yuko wapi? Mke mkubwa vulo vintu hapa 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 alikuwa, au sivyo hivi? Kama ni chuo kule chuo na huku wapi? Au unasemaje? Muhammad yuko wapi? Chuo kiko wapi? Kule chuo kule, weka chuo. Usije ukasema mbona maagizo ni magumu. Wewe weka, hata kama ni watu wawili watatu, au sivyo hivi? Weka chuo. Sikupangii maisha, au sivyo hivi? Mimi sikupangii maisha, lakini nakueleza weka darsa, hata kama ni Muhammad hawa anafanya nini? Hata kama ni mtu huyu. Jamani, hakuna mtu aliyezaa mtoto mmoja ana wajukuu wengi sana. Hawapo hao. Kwa hiyo kaa darasani baba. Kaa darasani. Punguza punguza magazigo, magazigo punguza. Uliwahi kunipeleka magazigo wewe? Kaa darasani. Kaa darasani, somesha, na inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri. Magazigo niliwahi kwenda mwaka mmoja. Nilivyosikia kuna vita ile ilitokeaga ile, nikasema siwezi kwenda tena huko, sitaki tena huko kwenda. Nilipelekwaga na Mzee Idi. Mzee Idi Ndairi wapi? Mzee Idi alinipeleka. Alinipelekaga kule. Kwa hiyo jitahidi sana, kaa darasani, kaa somesha. Mimi najua nahau umesoma, najua sarfa umesoma, najua nini umesoma, na hata hao vijana mpaka wanakuja kule walikuwa wako vizuri tu. Na wametoka hapa wamekwenda wamesoma, na sasa hivi wanasomesha. Na Mwalimu Ismaili, msikilize mwalimu anachosema. Sikiliza mwalimu, usije ukafungua tu kitabu hivyo ukaona la, kumbe mwalimu anakosea sana. Ukaona mwalimu anakosea sana. Kwa hiyo kuanzia sasa mimi ni mukhalifu shekhe. Shekhe hahalifiwi. Kama ukimwona shekhe anakwenda sivyo, unafanya naye mutwalaa, au sivyo hivyo? Shekhe bwana, kuna kitabu nimekiona kule, mbona kina nini hivi, au sivyo? Ibn Hajar al-Asqalani yeye alipoletewa zile, ilikuwa nini? Sharh ya aweze kusherehesha katika nini ile na mwanafunzi wake yule, au sivyo? Basi alipotizama, sahibu dari adra mafi. Kwa mnatwalii, mnaangalia. Sio mwambie shehe njoo tutwalii, chunga chunga. Utaambiwa twalii. Wewe uliwahi kuvishwa na mwalimu chochote? Sasa ndo muone mwalimu toka ameanza kusomesha mpaka leo ndo namvisha hapa. Vumilia. Inshallah Mwenyezi Mungu atujalie kheri, atujalie salama, ili tuweze kujenga maisha yetu. Wiki ziko ngapi? Wiki, siku za wiki ziko ngapi? Siku za wiki ziko ngapi? 7. Matundu ya kwenye kichwa ili uwe mtu yako mangapi? Matundu ya kwenye kichwa yako mangapi? Yako 7, sio? Mbingu ziko ngapi? Mbingu na zenyewe ziko? Yako mambo 7 tuliofundishwa na mwanafunzi wa Mtume Muhammad Abdullah ibn Mas'ud. Abdullah ibn, yako mambo mangapi? 7. Tutayaeleza baadaye inshallah. Mwenyezi Mungu ajalie kheri.
Chukua kalamu, chukua daftari lako. Tukisha kula tumeshashiba, yameisha soma maulidi ya Mtume Muhammad. Nitapenda nikupe zawadi ya hayo mambo saba ya aliyo tuliofundishwa na mwanafunzi wa Nabii Muhammad, Abdallah ibn Mas'ud. Na mwisho nitatoa zawadi inshallah, na zawadi hiyo ni nyingine tofauti na hiyo. Nitaitoa zawadi, lakini zawadi hiyo ni ya dua. Utakuwa unaiomba zawadi hiyo. Sisi tunaotembea kama hivi, kuna wakati kuna watu wana macho. Kuna watu wana macho. Kwa mfano mtu unaweza kuwa na mihogo yako, unaenda kupika ile mihogo inafanyaje? Haivi, si ndio? Ukifanya hivi sasa, na wewe inshallah kuna zawadi, ni vibration. Vibration ukipewa, ukiomba ile dua, ukisoma ile dua, kama mwili wako una shida, pale pale utaona unatikisika namna hii, unatikisika namna hii. Kama mwili wako una shida, utaona umeshaingiwa katika vibration. Nakwambia maneno, bwana mmoja alisema, nikamwambia haya, andika hii hapa, soma. Nikaona jamaa au sio, tayari tayari chawakira, au sio? Si tu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.